Miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia wakati huu ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera huku ikimtaka alipe faini kwa makosa yake yote mawili. Mahakama imemtaka Kabendera kulipa shilingi 250,000 au kutumikia kifungo cha miezi 3, adhabu inayoambatana na fidia ya shilingi milioni 172 kwa kosa la kushindwa kulipa kodi. Katika kosa la pili, Kabendera ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 100, hii ikiwa ni adhabu kwa kosa la utakatishaji fedha katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi inayomkabili. Julai 29, 2019 kuliibuka utata baada ya Kabendera kudaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake Mbweni, Dar es Salaam, lakini Julai 30 polisi ilithibitisha kumkamata mwandishi huyo na kusema hajatekwa. Julai 31, 2019, idara ya uhamiaji nchini ilithibitisha kumshikilia Kabendera huku ikisema kuwa ilikuwa na shaka na uraia wake, jambo lililopingwa na marehemu mama yake mnamo Agosti 3 mwaka 2019. Agosti 5, 2019, Kabendera alifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani na kusomewa mashtaka matatu ikiwa ni kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kukwepa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 173.2 na kutakatisha fedha. Hiyo ni update kuhusiana na Erick Kabendera, mwandishi wa habari za kichunguzi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.